Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Nuh na tafsiri ya sura hii, na tulisimama katika aya ya 14 baada ya kuhimiza Nuh, kuhimiza kaumu yake walete istighfar kwa wingi, na anatuambia kwamba alisema yeye, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua inyeshe mfululizo. Wayumdidkum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Isitoshe na atakupeni mali na watoto na alafu atakujalieni akupeni jannat, mabustani, wayaj'al lakum anhara, na atakufanyieni mito kwa mvua nyingi atakayoteremsha, neema itajaa kwenu. Lakini walikuwa wasikii, vichwa mchungu hawa. Hata Nuh anaambia malakum, aya 13, malakum la tarjuna lillahi waqara, malakum, mna nini nyinyi hamwekee heshima ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, adhamatullah, uwezo wake wa kufanya analotaka kwenu nyie, na neema yote anakuombeni, basi mlete maghfira, istighfar, ili akupeni kila kitu, na hamtaki. Vichwa mchungu, musirin, wameshikilia tu katika kukanusha na katika uovu na katika dhulma na katika uadui dhidi ya Nuh alayhi salam. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Kwa nini hampi heshima yake Mwenyezi Mungu ipasavyo kupewa akiwa yeye ni Mola, kwa kumwabudu na kumcha na kunitii mimi kama sharti tatu za mwanzo. Hebu jizameni nafsi zenu, na ilhali waqad khalaqakum atwara, amekuumbeni stage by stage, step by step, daraja baada ya daraja. Waqad khalaqakum atwara. Na hii inaleta maana kama tulivyosema, yule aliyeishi wakati wa Qur'ani kushuka anajua kwamba lilianza mwanzo tone la manii ikaishia mtoto kutoka tumboni. Bila shaka amepita tor baada tor, atwara mbalimbali, na kila ilmu ikiendelea hii atwara inajulikana. Na sasa kuna maskena na kuna microscope sijui na kuna zana mbalimbali na madurubini yanayotiwa katika mwili wa mtu akapiga picha ndani, kila kitu ndani. Binadamu anajulikana ndani yake kama nje yake. Subhanallah, allama al-insana ma lam ya'lam, kama elimisha binadamu asiyoyajua akawa anayajua. Leo unaipata maana ya undani kabisa, waqad khalaqakum atwara, ikija kuelezea stages of development, stages za nini, za kukua katika tumbo la mama mtoto, tokea kuanzia manii mpaka kuja mtoto kuzaliwa mzima. Lakini wengine wakasema hii maana sio hivyo tu, mwanza tone dhaifu, ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib, maji ya kuchupa yanatoka katika uti wa mgongo na kifuani kwa mama, taraib, mbavu, na ile maji haya yakichanganyika ndio yanafanya mtoto after germination ni mtoto, alafu baadaye anakuwa stage by stage, na Mwenyezi Mungu amestaja alaqa na mudgha. Aliyekuwa akiishi na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazijua stage hizi, lakini ukimwambia hebu nipigie picha yake namna gani, leo atakwambia alaqa imekaa vipi, mudgha imekaa vipi. Kwa hiyo kwa sababu anaziona kwa zana walizoziumba walizozitengeneza binadamu, wameweza kuona katika nini, katika tumbo la mama mtoto anakuwa vipi, stage baada stage, wiki baada wiki, mpaka wiki zake zinatimia. Ikitimia wiki za kuzaliwa mtoto anazaliwa. Lakini sasa hii atwara kwa yule wa zamani anajua, lakini ajeshee hapo Na baada ya kuzaliwa, je, stage zinaendelea tokea tone la manii mpaka mtoto anaondoka duniani, tokea anapokuwa mchanga ananyonyesha na ananyonyeshwa, anakaa, anasimama, anakwenda, anakuwa bado kijana, anakuwa na nguvu zake, alafu kisha anakuja nini, stage ya nini, utu uzima na uzee, sheiba, min dhaf ila quwa ila dhaf, stage baada stage. Atwara hii ina maana chungu zima. Kwa anayetaka kushikilia kwamba maana akaelezea stage za tumboni, stages of development katika embryo hii katika ilmu ya embryology anaweza kuelezea, na anayetaka kuelezea baada ya kuzaliwa mtoto atwara pia inaendelea mpaka kufa kwake. Kwa hivyo kad khalaqakum atwara, nini hikma ndani yake? Kwamba ujijue uwe binadamu ni nani na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nani, ujijue udhaifu wako na uwezo wake Allah. Je, hahitaji waqar min indikum min ladaikum, hahitaji kuheshimiwa na kuwekewa na kuogopwa na kunyenyekewa na kutiiwa na kuabudiwa. Waqad khalaqakum atwara, hii ndo maana yake, wallahu alam. Tamam. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja. Alam tarau, hamuoni? Taib, hamuoni hapa bimaana nini? Anakwambia ikiwa masala ya kuona basi macho yetu yafiki popote. Alam tara, hamuoni jinsi kaifa, jinsi khalaqa Allahu, Allah alivyoziumba sab'a samawat, mbingu saba, tibaqan, kwa matabaka. Kwa nini? Kwa matabaka. Na alivyosema hapa alam tarau, ala jihati al-ikhbar, ala jihati al-ikhbar la almuayana, ala jihati al-ikhbar la lilmuayana, yani kwa mfumo gani wa kwamba kukupa habari tu, sio kwamba kukuona kwa uyuna, kwa ain, kwa jicho lako uone. Mfano wake, mfano, na hii ndio maana arruya, kuona. Alam tara ina maana sio kwamba kuona tu. Alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni namna gani Mola wako mlezi alivyofanya kuhusu wale waliokuja na matembo, jeshi la matembo, namna gani likateketea, limeteketezwa na tairan ababil, ndege, tarmim bihijaratin min sijil, wote wakafilia mbali, wakakaukiana kaasfin maakul. Mtume kaona? La, wallahi, tunaambiwa katika sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwaka ule ndio alipozaliwa, yaani kitendo cha amul fil, mwaka wa matembo, Mtume hajazaliwa bado, lakini ili ajulikane mwaka gani kazaliwa, kazaliwa fi amil fil, mwaka wa tembo. Mtume kaona? La, hajaona. Kaona namna gani? Kaona kwa nini? Kwa kupewa habari, na habari ikawa kitu tukio kubwa katika Maka. Hakuna tukio kubwa kama hilo, kwamba jeshi linakuja, ndege tu ndio likawateketeza jeshi lote. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuihami nyumba yake. Kwa hivyo kitendo cha Amul Fil na nini taasira yake baadaye, kwamba kila mmoja katika makabila mijizi ya njiani walikuwa wanaogopa watu kutoka Maka, wasije wakatujia ndege hapa wakatupiga, tuwache hivyo hivyo. Walikuwa hawahujumu na kuwanyang'anya mali zao na kuwachukua watumwa, wanaogopwa. Liilafi Quraish ilafi rihlata shitaa wasaif, ili waendelee na misafara yao siku za joto na baridi, siku za baridi na joto, shitaa wasaif. Falyabudu rabb hadha albayt, wamwabudu basi Mola wa nyumba huu, alladhi at'amahum min ju', kawalisha kutokana na njaa. Watu wanapokuja mahujaji wakaja, biashara inastawi. Wa amanahum min khawf, akawapa amani wakati watu katika mahofu, makabila yanaonewa, watu wa Quraysh hawaguswi. Subhanallah. Alam tara, taib Muhammad kaona? Hajaona, lakini huoni bimaana kwamba habari unazijua zote.
Tukio kubwa la amul fil ile mpaka kila mmoja kama kwamba kaona na hali hajaona. Kwa hivyo maana ukiona alam tarau, nyinyi hamuoni, anaambia kaumu kwa pamoja. Alam tara, mtu mmoja anaambiwa, lakini kwa wengi wao jamaa, alam tarau, je hamuoni? Alam tarau kaifa, vipi, khalaqa Allahu, alivyoumba Allah, sab'a samawatin, sab'a samawatin, namna gani alivyoziumba mbingu saba, tibaqa, kwa matabaka na tibaka, kwamba usije ukachukua la tarkabunna tabaqan an tabaq, mtapanda tabaka juu ya tabaka. Walisema hii tabaqan an tabaq, hali baada hali, hal baada hal, kama Mtume sasa alivyosema hal halan baada halin, yani mtapata utajiri katika starehe, mtakuja katika shida, mtapata utajiri, mtakuja katika ufakiri, mtakuwa na nguvu zenu, mtakuja kupata ugonjwa, uzima, ugonjwa. Yani mambo hali baada hali wameelezea sana, na hasa wamenukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabaka an tabaka. Lakini pia akasema kule tukisoma wakhalaqna aljibala autada, alafu nini, khalaqna waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wabanaina fawqakum sab'an shidada, tumejenga juu yenu sab'an shidada, zilizo saba zilizokuwa na nguvu, shida kwa nguvu zaidi. Na kusudia hizi ni tabaka, tarkabuna tabaqan an tabaq, sab'an shidada, as-samawati sab'a, ni mbingu saba zilizokuwa shadid, zilizokuwa kubwa na uwezo mkubwa. Hapa kusema kwamba tabaka na tabaka sio kama sahani juu ya sahani zimepangwa. Alkaun, ulimwengu huu kulluhu mukawwar, kila kitu ndani yake katika shape ya duara kama ardhi yetu. Kwa hivyo kauni hii la yaarifu tasattuh asath, yani kwamba kitu kimekaa kwa kama kilichoendelea tu kama ardhi mubasata musattaha kama sath bas, la, hii bwana ni duara. Na dalili hii mbingu yetu ya mwanzo, na tunaijua sisi mbingu ya mwanzo, na hii mbingu ya mwanzo tunaijua ni tone tu katika mbingu yote ya mwanzo. Lau ingelikuwa si Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba kaumba mbingu saba tusingelijua. Na kwa hivyo si kama sahani, bali ni kama duara. Na maana tibaqa yani mutatabiqa, mutatabiqa, kila moja inafanana na mwingine na zimezunguka haula al-ardh, na markazi yake ni ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia saba samawati na mbingu, ili ujue kwamba sio unapoona wewe umekuwa imeendelea. Ukisimama popote sehemu ya juu katika nyumba au jabali, unaona kutoka kushoto mpaka kulia, nyuma mpaka mbele, yote mbingu imetanda kubwa. Usifikirie kwamba ndio imekaa kama sahani la wallahi, mtu aliyekuwa katika Afrika anaona mbingu juu yake, na aliyekuwa Amerika anaona mbingu juu yake, na aliyekuwa Japani anaona mbingu juu yake, na aliyekuwa katika Honolulu na Hawaii anaona mbingu juu yake, aliyekuwa katika North Sea huko na Uingereza na wapi na Sweden anaona mbingu juu yake, na alikuwa katika Antarctica huko katika Aljalid, katika ardhi continent lenye barafu huko, kama kuna watu kuna wanaoishi, anaona mbingu juu yake. Na hii dalili ikiwa ardhi ni duara spherical mukawara, idha kana ardhi mukawara, alkura yani mpira kama duara, na kila mmoja anaona juu yake, na maana kwamba na mbingu pia imezunguka ardhi. Kwa hivyo markaz ni ardhi. Qur'ani imeshushiwa tu ardhi, na kwa hivyo markaz itakuwa ardhi. Ingelikuwa imeshushiwa watu wa planet yote ilikuwa karibu na ardhi, ikiwa Mercury, ikiwa Venus, ikiwa Jupiter, ikiwa Mars, ikiwa Uranus, Neptune, Pluto, katika planets zote za sayari ambazo ni vitoto vya nini? Vitoto vya jua letu hili. Jua na watoto wake imewazuia kwa power gravity ambazo hizi zinazunguka zote, zinazunguka ardhi, na zote duara, na zote zinazunguka ardhi. Hakuna chombo kimoja katika hivyo alivyoviumba Mwenyezi Mungu Hakuna hata moja ilikuwa si duara, bali vyote ni hali hiyo, na vyote vinazunguka mzunguko wake, na ile duara linazunguka. Na hata tunapopata jua na usiku na mchana, yukawiru laila ala nahar wa yukawiru nahara ala lail, ili ipate usiku na mchana, ikaingia kidogo kidogo, yatlubu hafitha, kwa upesi upesi unaingia tu, kiza hicho kinaanza kiza kiza, mara kiza kabisa, isha imeingia, au sio? Tokea jua linazama mpaka ule manjano unaondoka ondoka, shafaqi al-ahmar inaondoka wekundu ule mpaka alafu inapiga kiza, lakini kwa yatlubu hafitha inaingia kwa sababu ya duara. Kwa hivyo iko markazi ya ardhi ndio markazi ya ulimwengu, na wote mbingu iliyokuwa juu yako, ma alaka fa huwa sama, kilichokuwa juu yako ni mbingu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hajatuambia basi tungelijua, na tujue kwamba sio tasatuh sathi, bali imekuwa mukawara, na Mwenyezi Mungu ameumba zote kinamna moja. Ulama alfalak kadri wanaojitahidi kutafuta na kutizama kwa madurubini yao kila aina, mateleskopi yao na zana zao, na kupeleka vyombo vyao juu, hawajafika ila juzun basit min samai dunia, sehemu ndogo tu ya mbingu ya dunia, hawajaweza kuizunguka na kuijua yote. Kwa hivyo anabakia pale pale kwamba nini, mbingu iko juu na yeye ilipokuwa anaweza kuiona kila pale, kwamba wao wanaweza kujua kwamba mbingu imekuwa kama duara. Hivi haya ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu, aliumba kila kitu namna moja, muwahhad, kila kitu namna moja, miendo yao namna moja, lakini kwa ukubwa katika kauni hii, universe hii, ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu kakufanya akili yako finyu, uwezo wako finyu, ili siweze kujua, lakini ili akwambie mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu akwambie mimi nimeumba hivi, na wenye kutaka kuchallenge hakuna Mungu ataona ukweli wa kila kigundua kitu, ataona ukweli wa maneno ya Allah. Kwa hivyo na tumesema kwamba na ardhi hii ndio markaz iliyozungukwa na mbingu zote saba juu, moja baada ya moja, mutatabiqa, sio tabaka an tabaka, masahani juu ya sahani, mutatabiqa, zote zenye nini zimekuwa zinafanana, zote zinafanana. Ingelikuwa Qurani kama ulivyosema imeshushiwa kwa walioko katika viumbe sehemu ya nje ya ardhi, mfano katika Jupiter, katika Mercury, katika Venus, katika Uranus au Neptune, au katika planet yote, au katika nyota nyingine kabisa, basi itakuwa Qurani iliposhushwa pale ndio itakuwa markaz. Lakini Qurani imeshushwa li ahli ardhi. Kwa hivyo ardhi markaz, na kilichozunguka juu yake ni mbingu ya mwanzo, alafu inakuja mbingu ya pili na tatu, na zote namna moja. Khalaqa sab'a samawati alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, mutabaqa mutatabiqa, yani yaliyokuwa muhimu na kule yamo principles zake huku na huku sawa sawa. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu akasema akaumba na ardhi mithlahunna sab'an, mithlahunna kama ilivyo mbingu saba. Halafu ikisha akasema nini? Akasema sisi kwanza tujue kwamba dalili ya kwamba hii ni duara, kwamba mpaka elimu ilipofikia kwamba wanaona kwamba yale sayari au tuseme nyota zilizoko nje ambazo wanaweza kuzifikia kwa zana zao walizoziumba, kwamba nyota na vingine vyote vimekaa shape kama ardhi yetu, anujum wa shams, na jua naliona mbele yao namna gani ilivyokuwa duara spherical. Na kwa hivyo nyota iliyokuwa karibu kabisa, sisi ardhi yetu hii ni mtoto wa Bijua Bishamsi, bibi nani? Bibi jua Shamsa. Shamsa ndo anamiliki 9 planets yenye kuzunguka sayari 9 hizi, au sio? Na kabla yake kuna Mercury kwanza ilikuwa karibu na jua, alafu Venus, alafu inakuja nini? Inakuwa jua, ardhi yetu Earth. Baadaye inafuatia Mars. Na ardhi hii ukilinganisha na ukaribu wa jua, basi Venus wanasema iko zaidi karibu kuliko hata Mercury, lakini wamethibitisha hivi sasa Mercury iko karibu zaidi na jua kuliko nini, iko karibu zaidi na ardhi kuliko Venus. Na alafu Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto, hizi zote hizi Zimekuwa shepu yake kama unavyoona, ambapo ndo karibu waweza kuzifikia baadhi ya hizi sayari wakaweza kujua uduara wake. Na kwa hivyo hapo tuko katika nini bado? Katika solar system yetu. Katika solar system yetu, ukitaka nyota nyingine kama jua letu lilikuwa karibu kabisa, basi uende masafa ya kama unavyosema 4.2 mpaka 4.4 light years, speed ya light kilomita 300,000 kwa sekunde, basi ende muda miaka 4.2 au 4 4.4 ndio afikie katika hiyo Alpha Centauri. Alpha Centauri ndio jua la pili, this is the sun, hiyo Alpha Centauri na mwenzie Proxima b na kuna Proxima c, na hizo ndo karibu hapo 4.4 light years haiko mbali, na utaona kwamba pia naye ana planet moja, ana nyota tatu, sijui ana nini, kama zetu sisi. Ardhi, jua lina watoto wake ma planets, kila planet ina moon zake, nyingine zina moon moja mbili, nyingine tatu, nyingine hamna kitu, miezi yake kila moja, subhanallah, na kadhalika nyinginezo. Idadi zinakhtilafiana, ukubwa unakhtilafiana, umbali unakhtilafiana, lakini ulimwengu wote ni mfumo mmoja alivyoumba Mwenyezi Mungu. Saba samawati wa min al-ardi mithlahunna, hata ardhi yetu sab'an tibaqa. Kwa hivyo tunapokuja katika kutizama masala ya dunia, halafu akasema hapa alam tarau, tafuteni ilmu kwa nyie mwajue hivi kijuujuu mnoishi na mimi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwasomea hizi aya, lakini watakao kuja wao sanurihim ayatina, wanaokuja baadaye sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu fi anfusihim fi al-afaq, sanurihim ayatina fi al-afaq, upeo macho yao fi al-afaq. Ndio hiyo basi, tizameni, alam tarau fi al-afaq, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Hatuoni kitu ya Rab, tunaona sehemu ndogo tu ya samaa dunia. La, basi mimi nakwambieni saba samawati tibaqa, tafuteni bado, endeni elimu yenu kwanza muweze kuizunguka mbingu yote ya dunia tu mkaijua. Hamwezi mpaka mtaondoka duniani. Vumbueni mtakapovumbua, kwa sababu itakuvunjeni moyo. Ukaambua the nearest sun, the nearest sun, hiyo Alpha Centauri, basi umbali wake 4.4 light years kwa chombo cha kwenda kwa spidi kubwa kabisa, haipungui miaka 73,000 yende chombo kubwa au zaidi, hata ndio fike nyota ya karibu. Taifa sasa kwa mbali, na si nyota mbili au tano au milioni au bilioni, matrilioni au quadrillion, sio ngapi, chungu zima, nyota chungu zima, na kila moja na vitoto vyake, vitoto vyake magalaxies haya, hiyo nyota katika galaxy yetu, toka nje ya magalaxy ya billion of galaxies. Ya ulimwengu mkubwa sana. Wache waseme, watizame, wavumbue, wagundue, sanurihim ayatina, lakini wajue kwamba alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Halafu jambo dogo ambao waliofikia elimu zao hawezi kugundua kwamba nini, waja'ala alqamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja, akajalia akaufanya mwezi fihinna ndani yake uwe ndo nuru, waja'alna ash-shamsa siraja, na tukajalia jua kuwa ndio taa, siraj. Waja'alna sirajan wahaja, katika Amma Yatasalun, Surati Naba, tukajalia nini jua taa yenye kutoa mwangaza mkubwa sana, nur. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara. Tabaraka alladhi khalaqa, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sirajan wa qamaran. Qurani imeweka wazi kabisa tofauti baina ya jua na mwezi, kwamba jua inatoa mwangaza wake mwenyewe, sirajan, inatoa dhau yake wenyewe, akajalia qamara nura, reflected light, light inayopiga kutoka kwenye jua ikapiga kwenye mwezi, mwezi ikatufikisha kwetu. Kuna kitu kinaitwa mwangaza wake wenyewe ambao wanaita incident light na reflected light au reflective light ambayo ya mwezi tofauti na Incident light inayokuja ikatupa sisi, na sisi basi hizo rays zetu hizma beam ndio inatufika kwetu sisi almar'iyya, ambayo tunaweza kuona, ndio hiyo mwanga, ndio huo mwangaza ambao tunaona rays, light rays, sun rays. Siku unapokunya mvua hata tunajua kwamba hii ndio tunaona inaweza kugawika na rangi zake saba zile za rainbow, alwanu taif wanaita kwa Kiarabu, rainbow vibgyor, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, rangi zake za kujipanga. Violet kama binafsaji wanasema, alafu indigo, alafu nini B V I B G Y O R, vibgyor, ukitaka neno moja kujua, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, inagawika hizo inaita alwanu taif, za nini. Rainbow light ni light ambayo mukawana min sab'a alwan, imekuwa imeumbika imetengenezwa hii light nyeupe, basi light saba. Zamani katika experiment tukisoma skuli tunachukua karatasi tunazipiga rangi katika karatasi, rangi saba zote zile, alafu baadaye tunaizungusha ile karatasi ya duara kama karatasi ya duara, alafu kisha tunajaribu kuizungusha, tunatia katika kijiti au nini, basi ukizungusha kwa nguvu utaona ile zile rangi saba zote zinapotea, unaona weupe kabisa, dalili ya kuonesha kwamba hii rainbow tunavyoona siku za mvua, maji yakipata katika mawingu inatawanya rangi yake ya miale ya jua ikakupa zile rangi zake. Lakini ukitazama hiyo ndo sehemu ndogo ya beam ambayo tunaweza kuona almar'iyya, aldau almar'i iliyoona hizma, hizma yani beam, almar'iyya ndo kitu kidogo, lakini ukitaka kujua kule kuungua kwa jua, ile burning of the sun au object kama hiyo dhiaa hiyo, kumbe nini maana yake dhiaa? Siraja maana yake kwamba ni fi samai jaala fiha sirajan wa qamara munira. Siraj yani self illuminating, inatoa mwangaza wake wenyewe binafsi, na inapobani ile ikaungua, hayo utizame kazi aina kila za waves na rays zinazotoa, electromagnetic waves inatoa x-rays na gamma rays na ultraviolet na infrared na radio waves na microwave na kila aina za rays na waves zinatoa, na ambazo zingine unseen hazionekani, lakini tunachoona sisi mwangaza wetu kuja na mwangaza kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kajalia, ndio tunaona kila kitu kwa mwangaza huu. Subhanallah, hayo vyote hivi namna gani unaweza kufikiria wewe hii siraji, namna gani dhiya mwangaza wake unapotoka, namna gani unapotoa faida kubwa sana, na vyote hivi vinahitajika katika maisha yetu. Subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanallah, alam tarau, kwa yule ambaye anayesoma sasa akazingatia nini makusudio ya aya hizi, akaona wajaala alqamara fihinna nuran wajaala ash-shamsa siraja. Lau ingelikuwa nur inaendelea kama ilivyokuwa zamani, basi hapa dunia pisiu pengine kama ingelibakia dunia bado, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameuzima moto wa nini? Moto wa kuungua kwake ukazimwa, ikawa mwezi hauna mwangaza kama ule wa jua. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain. Tukienda katika surati Isra aya ya 12, waja'alna, na tumefanya al-laila wan-nahara, usiku na mchana kuwa ni ishara mbili. Famahauna ayata al-lail, tukaifuta ile ishara usiku, mwangaza wake ukatolewa, ukazimwa mwangaza wake, ukabakia ardhi. Ardhi inapokea mwangaza wa jua tu, lakini mwezi hauna nguvu. Katika stages ya kukua mpaka ikafika hadi mwezi ulipokuwa, hatusemi leo au jana, miaka elfu au laki au miaka milioni, la, katika stage za kuumbwa kwa dunia na mbingu na ardhi tulijalia hivyo. Lakini nimekuachia dalili wa dalili kwamba ilikuwa na mwaka, nenda ni chemba deep katika nini, katika ile body of the moon, utaona namna gani unachemka ndani, haujazimika, jivu bado linawaka ndani ya qamar. Kwa hivyo aya ya 12 ya kuzingatiwa sana katika sura Isra, waja'alna al-laila wan nahara ayatain, ishara mbili zenye kutoa mwangaza. Alafu nikasema famahauna, Zama maanake ili kila neno linakupa maana hasa kusudio. Kama Sheikh Abdul Majid Zindani alipotafsiri akasema, wa dalili ule moto wake unawaka bado ndani ya mwili wa qamar. Waja'alna famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukajalia basi ishara hii ya mchana kwa ndio wenye kutoa mwangaza peke yake. Na kwa nini kaacha hiyo na ile kaondoa? Kakupa li min ajli litabtaghu min fadla min rabbikum, ili mpate fadhila zake kutoka kwa Mola wenu mlezi. Walitaalamu adada sinina wal hisab. Tabike kwa hii jua na ile jua sasa michana mitupu tena kwa usiku. Mpite mchana na usiku pata kujua siku moja imekwisha. Kesho mwezi unaandama. Mwezi mpya umeanza Dhulhijja, au si? Kwa hivyo hii yote dalili, litabtaghu fadla min rabbikum walitaalamu adada sinina wal hisab. Haniambie maulama, katika maulama waliokuwa wakiishi karne hizo, karne 14 tuwakuelezee kwa nini kwamba mwezi umezimwa mwangaza wake ukabakia jua, na kwa nini, sababu gani kwamba hiyo. Wewe ukikaa ukifikiri hata mpaka utakufa kwako huwezi kuleta, ila kwambia Mwenyezi Mungu litabtaghu fadla min rabbikum walitaalamu adada sinina wal hisab, na mjue idadi usiku mchana, jua mwezi, au si ghafla siku zinakwenda, mwezi unakatika, unakuja mwingine, unazaliwa mwezi mpya, hilali unaanza, na badri unakuja mpaka inaingia katika kiza, inarudi tena. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu aliotujalia, walitaalamu adada sinina hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu tumekifafanua wazi wazi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba na anavyotupa, anavyobainishia ayat, ishara zake. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.